Vitanda vyenu. Wameacha na vitu vingine vitamu vitamu kabisa huko kwa ajili yangu mimi. Nitakuwa mtovu wa nidhamu na sitokuwa nimetenda haki kama sitolizungumzia hili kwa mwanzo kabisa kabla sijaendelea na mengine. Ninajua ni naombeni nitangulize neno la samahani jamani, samahani wapendwa wangu. Mimi niseme wapenzi wangu wote, ninaombeni mnisamehe. Nimesikia kilio cha wengi, nimepata barua, sikuweza kuwafikishia taarifa kwa wote kwa sababu tu jamani, ni kwa sababu nyinyi hamkuwahi kugundua. Mimi niseme watumishi wa Kishapu ni marafiki zangu wote, na kila mmoja kama nilipaswa kutoa ili afikiwe na taarifa hii kwamba Batuli anaondoka, lakini nilijua kwamba kama sitopata nafasi hii ya mkusanyiko huu, basi kuna kitu ambacho nilikuwa nimepanga kwa ajili ya kuwafikishia mmoja baada ya mwingine kwa wapendwa wangu wote, mko wengi. Kwa maneno hayo mimi jamani, naombeni nisisitize, mniwie radhi kwa wale ambao wamechukulia nimewadharau labda au nimemsahau au labda vyovyote vile walivyokuwa wamechukulia kwa tofauti, lakini waeleze ndugu zangu tu ni kwa sababu kwa watumishi wa Kishapu kila mmoja ulipokuwa unanifuata kwa muda wako, niseme ni karibuni wote wamenifuata kwa kusema kwamba nilikuwa sijatoa taarifa hiyo, lakini nilipanga mimi muda wangu wa kuambia. Sijui mmeniwia radhi wapendwa. Asanteni sana. Basi niendelee na mengine. Jamani, nisizungumze sana. Kubwa zaidi ambalo limetukutanisha sisi ni kazi. Lakini kama walivyotangulia kusema mimi huwa nawaita viongozi wangu ni wazazi wangu. Hata pale ninapomkosea huwa nawafuata. Ukikasirika wewe ni sawa sawa nimemkasirisha mzazi wangu nyumbani. Kwa mantiki hiyo, maneno walioyatanguliza ni mazuri na ni yale yale, sipendi kuyarudia, lakini tu kwamba nisisitize jamani, Kishapu sio sehemu ya adhabu mtu akiletwa. Kwa awali mimi wakati ninakuja nilifikiria hivyo, lakini kwa leo hii, kwa siku hii ya leo, na katika kitu ambacho kinanitia simanzi sana mimi nikiondoka Kishapu, ni kile ambacho mimi ninaondoka nacho ambacho wakati nimekuja sikuwa nacho. Kikweli kikazi, watumishi wa Kishapu, mimi niseme hata nilipopata barua nilikuwa naanza kuanza kufikiria nitapata marafiki gani ambaye mimi naweza nikamchukua idara yoyote na nikakaa naye na tukafanikisha kazi za kiutumishi. Kwa ule moyo tu wa upendo, unamuita yeyote, unamkalisha, unamshirikisha na anakupa ushirikiano bila hata ya kinyongo. Kikweli mimi nilibase sana kwenye upande wa kikazi. Hamna kitu ambacho kimenibariki kama vile tulivyokaa kwenye kazi. Kuna mawili matatu wanasema vikombe vikikaa pamoja haviachi kugongana. Lakini kwa kwangu mimi, kwa upande wangu mimi, kwa asilimia 98 niseme ni kufanya kazi kwa umoja na upendo na ushirikiano ambao uliotawala Kishapu. Na katika kitu ambacho nimejifunza kikubwa zaidi, mimi nimekuwa ni rafiki, niseme kama ni maafisa utumishi wenzangu, niseme sijui ni nusu sijui ya nini niseme. Ni kwa mfano kama mkoa wetu wa Shinyanga, ninawasiliana nao karibuni kila maeneo na najua changamoto zao, ninajua wenzangu the way wanatenda kazi, na nikijilinganisha na sisi Kishapu, kikweli ukiacha mambo yale ya uperson kwamba kuna vikwaro vya mtu na mtu na vitu vingine, lakini ukija kwenye kazi sisi ni kitu kimoja. Nimependa na ni fadhila ambayo nimeipata kutoka roho hizi zote ambazo zimekaa hapa na wengine ambao hawapo. Ni kitu ambacho kinanifanya mimi nisiweze kuisahau Kishapu, kwa sababu hatua iliyonipa na vitu ambavyo itazidi kunipa mimi, na kwa sehemu yoyote ule utendaji wangu mimi niwapongeze sana kwa hili, lakini pia niwasihi tujitahidi sana jamani kushirikiana kwenye kazi. Tusameheane pale ambapo tunakoseana, tuvumiliane pale ambapo kila mtu na tabia zake za kibinadamu. Kama walivyosema viongozi, nikasema nisiharibu sana maneno hayo, itatupa sisi sana kuonekana kila maeneo kama sasa hivi tunavyoonekana. Jamani, niwaambie hivi, Kishapu ni kama kuku mweupe.
Kishapu ni kama yani sehemu yoyote sisi tunaonekana. Nimebahatika kukutana na viongozi mbalimbali wakubwa na nini kama hivi, lakini yani ukiulizwa yani huwa yani wanafurahia the way watumishi wa Kishapu tunapofanya kazi kwa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzangu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Lakini ni hili ambalo upendo wetu na kuacha tofauti zetu, ukakuta leo hii tuko hapa kwa pamoja. Kwa hiyo wapendo wangu, mimi ni sina mengi sana. Mungu awabariki, Mungu aulinde umoja wa Kishapu, na Mungu awasimamie. Pia Mungu awainue na nyinyi muinuke muende sehemu maeneo tofauti tofauti ambayo.